Karibu ndugu mpendwa katika chaneli yako pendwa ya Nguna Media. Unakumbushwa kubinya subscribe button kama bado, tuweze kufahamu ishara za kumtambua mpenzi wako ya kwamba yeye ni pretender ama anakuigizia katika mahusiano. Jambo hili ni vizuri sana ukawa na uelewa nalo, kwa sababu unaweza ukaingia katika mahusiano ambayo yakakuletea matatizo ama tunasema yakakurudisha nyuma sana. Hivyo zipo ishara ambazo ni kubwa kabisa, utaweza kuziona mapema, unaweza ukachukua hatua ambazo ni sahihi, lakini bado hata kama utaziangalia ishara hizi, basi kuwa makini, usichukulie kwa haraka haraka, kwa sababu muda mwingine anaweza akawa ameteleza kidogo. Kwa hiyo inatakiwa pia kuwa makini, usichukulie mambo kwa haraka haraka. Pia inatakiwa pia na wewe uweze kuchunguza kwa muda fulani, usiende kwa spidi ya ama kwa kasi kuweza kuchukua maamuzi. Ishara ya kwanza, ana furaha wakati una hela. Ina maana wakati ambapo kipato chako kiko vizuri, atakuonyesha kwamba yeye ni mtu mwenye tabasamu nzuri sana ama mwenye kufurahi zaidi, kwa sababu ndiyo fursa yake hiyo ya kuweza kukuchuna ama tunasema ya kuweza kuchuma kiasi fulani ambacho anakihitaji kutoka kwako. Lakini pia sio mkweli, ni mtu wa maneno mengi. Ukiona tayari ana visingizio vingi, ana maneno ambayo hayaashirii utayari ama tunaona hayaashirii ukweli juu ya jambo fulani ambalo labda unamueleza ama ambalo anakuambia, basi utambue huyo anakuigizia katika mahusiano, kwa sababu tunaamini mahusiano ambayo yana lengo kwa ajili ya maisha ya baadaye ni lazima yawe na ukweli ndani yake. Lazima kila mtu aambiane ukweli juu ya maisha yake ambayo anakuwa anayaishi. Kwa hiyo kufichana kunakuwa hakupo katika mahusiano. Lakini ukiona tayari kuna uongo uongo, kuna ishara huzielewielewi, unaona maneno anayoyaongea na vitendo ambavyo anavitenda unakuta haviendani, basi utambue ya kwamba huyo ni mwigizaji ama ni pretender katika hayo mahusiano. Yuko na wewe kwa ajili ya lengo fulani, lakini yuko razi kuongelea vitu vyako kwa watu. Ukiona tayari kuna siri zinavuja za kukuhusu wewe, kuhusu mahusiano yako na vitu vya ndani ambavyo kikawaida inatakiwa iwe siri ndani ya mahusiano, basi utambue huyo naye ni mwigizaji, kwa sababu huenda akifika huko aliko kwa wenzake, basi ndio wakati wa yeye kuweza kujitutumua ya kwamba yule ni zoba, ama anasema yule, mimi yule nimemweka hapa. Kwa hiyo unakuta kuna namna anavyojisifia, sio kwa uzuri, bali anajisifia kuonyesha jinsi gani ameweza kukutawala na jinsi gani anavyoweza kukutumia kuweza kukamilisha mambo yake. Kwa hiyo unakuta kuna baadhi ya mambo yanatoka nje, hata kama ni siri ambazo mlikuwa mmeziweka, basi unazikuta ziko nje tayari, watu wanafahamu kila kitu ambacho kinaendelea. Lakini pia haonyeshi mapenzi pasipo vitu vyenye kumvutia ama kulingana na hali fulani. Kuna hali fulani ambayo akiona kwako yeye ndo atakuonyesha mapenzi, au kuna vitu ambavyo akiona ni vinavyomvutia sana ndo ataonyesha mapenzi kwako. Lakini hivi hivi unakuta penzi hilo linakuwa ni kavu kavu, kwa sababu unaweza ukajikuta wewe unatumia nguvu kubwa sana kuweza kumuonyesha mapenzi yako yote, lakini yeye anaonyesha kutokuwa na utayari kukupa penzi lake lote. Yaani ina maana kwamba hata kama ukiwa upo katika hali fulani, inaweza ikawa ni hali ngumu basi ya kuonyesha upendo ule ule ambao atakuonyesha hata wakati una fedha, hata wakati ambapo uko vizuri. Asiangalie vitu ambavyo ni vya kuvutia ndipo aanze kukuonyesha upendo wake au aanze kukutamkia maneno ambayo ni mazuri. Huyo anakuwa ni mwigizaji na pretender mkubwa, hivyo jaribu kumchunguza na kuwa naye makini sana. Lakini ishara nyingine ni kuwa mbinafsi. Ukiona mahusiano yako yana dalili ya ubinafsi, na maana mpenzi wako chake ni chake, changu ni changu, basi utambue hapo tayari kuna uigizaji katika hayo mahusiano, hampendani kweli, kwa sababu watu ambao tayari wako katika mahusiano ambayo yana mtazamo wa mbele zaidi wako tayari kushare kila kitu, ama tunasema wako tayari kupeana nafasi ya kuweza kutumia kila cha mtu. Ina maana wewe Cha kwako unaweza ukatumia naye, na yeye cha kwake anaweza akakubali kutumia na wewe. Lakini ukiona kuna dalili za ubinafsi, na maana changu ni changu na chako ni chako, basi utambue hapo kuna uigizaji mkubwa katika hayo mahusiano, na ni dalili ambayo inaonyesha kwamba utakuwa unatumika kwa ajili ya kutimiza tu lengo fulani katika mahusiano yake, ama tunasema mahusiano hayo ili afaidi yeye kama yeye. Ina maana yeye anakubali kupokea lakini hakubali kutoa. Huo ni ubinafsi katika mahusiano. Lakini pia anakupa sababu kuliko kukupa msaada wake wote wa karibu. Ukiona uko na mpenzi ambaye basi unaweza kumwambia kwamba naomba tufanye hivi na hivi tuweze kuwa pamoja ama tuishi kwa pamoja, yeye anaanza kuleta sababu, oh unajua nini na nini, oh nini. Lakini sababu hizo kimsingi ukiziangalia zinaashiria kwamba anahitaji bado kuwa mbali na wewe, hataki kuwa karibu na wewe. Ujue hapo tayari kuna uigizaji katika hayo mahusiano, kwa sababu mara nyingi mtu akupendaye kweli, hasa mwanamke, huhitaji zaidi ukaribu na wewe na huhitaji zaidi kuwa karibu na wewe ili kupata muda na wewe wa kufanya mambo mengi zaidi. Hivyo ukiona kuna dalili kama hizo, utambue ya kwamba basi mahusiano hayo ni uigizaji mtupu, wala hakuna ishara na dalili za ndoto zenu hizo kwenda kutimia. Lakini kitu kingine ni kwamba hajali muda wako wala kuupa thamani muda wako. Hapa ina maana ya kwamba muda ambao inatakiwa wewe uweze kushughulika kufanyia jambo fulani, inatakiwa mpenzi wako huyo kama kweli ana lengo zuri na wewe kwa hapo baadaye, basi ni vizuri akathamini muda wako ili uweze kufanya kazi hiyo kwa uhuru. Sasa unakuta kuna mahusiano mengine hajali muda wako, bali anahitaji zaidi ujali wewe muda wake, ama tunasema yani ni mtu wa kulalamika wakati ambapo muda wako unautumia kwa ajili ya fursa fulani, alafu labda yeye akawa anakuhitaji kwa kitu fulani kwa muda wake, na anaona kabisa unafanya jambo la msingi, anakukasirikia, ama tunasema analeta kulalamika. Yani sio mtu wa kufikiria kwamba sasa hivi mpenzi wangu anafanya kitu fulani, hebu nimwache ni uthamini muda wake. Yeye anachoangalia ni muda wake uthaminiwe tu na si kuthamini muda wako. Ujue hapo tayari hayo mahusiano yana changamoto ama yana tatizo, ni uigizaji mtupu. Hivyo kuwa makini sana, kwa sababu mahusiano namna hiyo hautaendelea, hautafanya vitu vya msingi vyenye kuleta maendeleo kabisa, bali utatumika na ikiwezekana utakuwa ni mtu wa kumfaidisha yeye tu. Mwisho wa siku mambo yanakuwa ni tofauti tena kama isivyokuwa ulikuwa ukitegemea. Lakini pia hakupi heshima inayostahili kama mwanaume. Ukiona basi uko na mwanamke ambaye anakupandishia sauti ama yuko tayari kujibishana na wewe na hayuko tayari kujishusha kwako, utambue ya kwamba basi hapo kuna tatizo, kwa sababu kikawaida inatakiwa mwanamke akupe heshima na wewe umuonyeshe upendo ili mambo yaweze kuendelea, kwa sababu humo ndani kichwa huwa ni kimoja tu, mwanaume ndio inatakiwa awe kichwa na si mwanamke. Hivyo kuna muda fulani akiendelea na hali ya kutokukupa heshima, ni kwamba itafikia wakati basi wanasema atakupanda, utajikuta katika hali ya kuongozwa katika hayo mahusiano. Yani mwanamke ndo anakuwa anashika usukani, kila maamuzi ambayo anayafanya basi wewe uyafate. Lakini kitu ambacho kinahitajika ni kwamba mnashauriana kufanya kitu fulani na kitu hicho kinatimizwa kwa wakati sahihi, ila sio kupelekeshana ama tunasema kufanyiana maamuzi ambayo yanakuwa hayana utaratibu. Hiyo ni dalili ya mahusiano hayo hayako katika hali ya hatari, kuna uigizaji mkubwa ama kupretend. Lakini ukiona anaangalia vitu visivyo vya msingi zaidi, mfano anakuomba vitu kama chipsi, vitu kama ice cream, vitu kama kuku, ingawa kwa asilimia kubwa hii ni tabia ya kila mwanamke, naweza nikasema, kwa sababu vitu vizuri hivi hakuna mwanamke ambaye hapendi. Lakini ukiona vimezidi, inatakiwa basi hata kama ataviomba vitu hivi, inatakiwa iwe ni kwa muda mfupi sana, lakini isiwe ni mara kwa mara. Ukiona ni mara kwa mara, basi ujue ya kwamba yeye yuko hapo kwa ajili ya kujinufaisha kupitia mfuko wako ambao unaonyesha una kitu. Kwa hiyo kuwa naye makini sana, kwa sababu mwanamke ambaye anajali maisha ya hapo baadaye, basi hatohangaika sana na vitu ambavyo havina msingi. Zaidi zaidi atapambana na kuhakikisha kwamba wewe pia unatimiza ndoto zako na pia atalinda mfuko wako ili muweze kutimiza malengo naye kwa pamoja. Ila ukiona anadaidai vitu ambavyo sio vya msingi na vitu ambavyo ni vya kupoteza tu hela, na hasa ikiwa ni mara kwa mara, ni bora ikawa hata mara moja, mara mbili au mara chache, lakini isiwe ni mfululizo. Ikisha kuwa mfululizo, basi utambue ya kwamba hapo hakuna kujenga maisha, bali ni kupoteza muda na kurudishana nyuma. Lakini pia ishara nyingine ni kuonyesha kwamba yeye ndo anataka wewe umnyenyekee. Sasa hichi ni kitu ambacho sio kizuri, ya kwamba wewe umuinamie zaidi, yani mahusiano haya yanakuwa yameegemea upande mmoja. Hasa mwanamke, unakuta mwanamke anahitaji basi wewe umnyenyekee, uwe ni mtu wa kujishusha sana kwake. Ingawa kujishusha sawa, inatakiwa kuwepo hasa kwenye hali ambayo inakuwa ni ya kuleta huzuni katika hayo mahusiano, lakini haitakiwi kwa mwanaume kuonyesha udhaifu wa kujishusha zaidi kwa mkeo, kwa sababu viumbe hawa ni dhaifu sana, wanatakiwa pia kuishi kulingana na mazingira ambayo yanakuwepo. Kwa hiyo anapofanya maamuzi ya kuwa na mwanaume, ina maana yeye inatakiwa awe tayari kujishusha kwa kila jambo ili kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri. Lakini ukiona yeye ndo anahitaji wewe ujishushe kwake, ina maana yeye ana uwezo wa kukununia, ama tunasema ana uwezo wa kufanya maamuzi wewe ndo uyafate, basi utambue ya kwamba hapo kuna tatizo, kuna uigizaji mkubwa hapo. Hivyo ni wewe kuwa makini kumchunguza na mambo mengine, unaweza ukakuta yuko hapo kwa manufaa fulani hivi, mwisho wa siku unajikuta katika hali ambayo ni ya kutumika zaidi zaidi kumfaidisha yeye kama yeye na mipango yake, ama tunasema na mahitaji yake binafsi ambayo anakuwa anahitaji kutoka kwako. Niseme asante sana. Hii ni Nguna Media, unakumbushwa kubinya subscribe button. Pia tukutane katika funzo lingine na wakati mwingine.